Simba wanacheza ugenini na Horoya, watatoboa?
Ndio. Horoya, ndio. Kuna kazi kubwa. Tofauti, kitu cha kitofauti tu ndani ya kikosi cha Simba ni kwamba wana wachezaji ambao wana mentality zao zina switch sana wakienda kwenye michuano ya kimataifa. Nimesema mara nyingi mimi Simba huwa na wafananisha si kwa ubora wala mafanikio, ni kama Real Madrid. Madrid hata wawe na kikosi ambacho unadhani kinasuasua domestically, ukiimbwa tu wimbo wa UEFA kwamba kuna Champions League mbele yao, huwa mindset zinajiswitch.
Wanabadilisha.
Yes, na wanasema kwenye mpira wa wataalamu, kwenye mpira wa siku hizi mpira unachezwa zaidi kichwani kuliko miguuni. Kuwa na wachezaji ambao wana mental strength ya kuweza kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Simba wamebarikiwa sana katika hili. Wanacheza dhidi ya Horoya. Horoya wako vizuri. Nilikuwa naangalia kwenye mechi zao nne za hivi karibuni, wana matokeo mazuri ambayo wanayapata. Mechi ya mwisho wametoka kumpa mtu mabao 4 kwa 0, na Simba wanaicheza ugenini. Wanapaswa mindset zao zitani kule kule ambako wamewahi kufanya, kwenda Kongo kucheza na AS Vita wakaondoka na ushindi. Wamewahi kwenda Sudani kucheza na El Merreikh wakatoka na ushindi. With that mentality wanaweza wakafanya kitu, ingawa mpira wa Kiafrika ugenini huwa ni vita kubwa sana ambayo Simba wanapaswa kwenda kupigana.
Jioni ya leo.